Maafisa maendeleo ya jamii kutoka katika sekretarieti za mikoa wamejipanga kupambana na vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto, hasa vitendo vya ukeketaji katika mikoa yao ili kuondokana na vitendo hivyo. Hayo yamebainika katika kikao kazi kilichofanyika mjini Morogoro, kilichokutanisha maafisa maendeleo ya jamii kutoka mikoa 26 ya Tanzania bara kwa lengo la kujadiliana na kuweka mikakati ya kupambana na vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto, hasa vitendo vya ukeketaji. Akizungumza katika kikao hicho, mkurugenzi msaidizi idara ya maendeleo ya watoto kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Bi Grace Mwangwa amesema kuwa wizara imewakutanisha maafisa maendeleo ya jamii kutoka mikoa 26 ya Tanzania bara kwa lengo la kuandaa mpango mkakati kwa ajili ya kutekeleza mpango mkakati wa kitaifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto MTAKUWA, ambao utatekelezwa na maafisa maendeleo ya jamii hao katika mikoa na halmashauri za mikoa yao.
Ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii imewakutanisha maafisa maendeleo ya jamii kutoka ngazi ya mkoa ambapo ni mikoa 26 kwa lengo la kutoa maoni yanayotokana na mkakati wa kutokomeza ukeketaji ambao umepitwa na wakati wake uliotekelezwa kuanzia mwaka 2001 hadi mwaka 2015. Kwa sasa hivi tunaandaa mkakati wa kutokomeza ukeketaji ambapo tunahitaji kupata maoni yatakayotoka kwenye ule mpango ule mkakati uliopitwa na wakati, ili kwa kutumia mapungufu hayo basi tuweze kuboresha mkakati huu mpya tunaouandaa. Aidha, najua wengine wanaweza wakahoji kwamba tunao mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Kwa nini tunaandaa mkakati? Wote tunafahamu kwamba mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto ambao una malengo ya kupunguza ukatili huo kwa 50% ifikapo mwaka 2022 una maeneo 8 ya utekelezaji, tunasema thematic area 8. Sasa mkakati huu wa utokomezaji ukeketaji ni hatua mojawapo ya kutekeleza thematic area namba 2 ya mila na desturi. Tunavyofahamu, ukeketaji unatokana na mila na desturi. Kwa hiyo mkakati huu utawezesha sasa kufikia malengo ya mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto kwa ile asilimia 50 ifikapo mwaka 2000.
Akizungumza katika kikao hicho, mkurugenzi msaidizi idara ya maendeleo ya watoto kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Bi Grace Mwangwa amesema kuwa wizara imewakutanisha maafisa maendeleo ya jamii kutoka mikoa 26 ya Tanzania bara kwa lengo la kuandaa mpango mkakati kwa ajili ya kutekeleza mpango mkakati wa kitaifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto MTAKUWA, ambao utatekelezwa na maafisa maendeleo ya jamii hao katika mikoa na halmashauri za mikoa yao.
Wa Mara kwa kweli kwenye ukeketaji tunaendelea kupiga kelele na kutoa elimu ya kutokomeza huu ukeketaji, lakini japokuwa kama nilivyosema bado changamoto tunazo nyingi kwa wazee wa kimila, lakini na wale wenye miji ambao ni wanaume, sawa, kwa sababu wanawake wanaonekana kukubaliana na ile hali yaani wako kabisa, wanaonekana kabisa kukubaliana na ile hali kwamba ukeketaji ni kitendo ambacho sio kizuri, lakini baba anamwambia kabisa, yani nataka mtoto aende kukeketwa. Kwa hiyo wakati mwingine kabisa tumepokea wanawake wanakuja wanasema sasa mimi nifanyeje? Nifanyeje sasa? Lakini tunashukuru pia sasa hivi tokea tumetoa elimu tuna vituo vitatu ambao viko active kwa kupokea watoto ambao wanakimbia. Tuna kituo kinaitwa FGM Masanga, kuna nyumba salama iko Serengeti na kuna kituo cha Anglican. Kwa hiyo kwenye hii elimu ambayo tulikuwa tunaitoa tumepokea juzi 2018 watoto 515 ambao wamekimbia ukeketaji. Kwa hiyo hii ikatutia moyo kwamba elimu watu wamesikia, unaona, na wameelewa kwa nini watoto wazidi kukimbia. Kwa hiyo watoto 515 walikimbia katika nyumba ya Masanga pale walipokelewa.
Wa 486 walikimbia ukeketaji, lakini 29 wakakimbia tohara isiyo salama.
Baada ya kuona kwamba wanafuatiliwa, sasa kilichofanyika sasa hivi, hii tuliipata kwa wilaya ya Chamwino kwamba wanachofanya sasa hivi wanachukua majivu na chumvi, kwa hiyo wanakuwa wanamsugua mtoto. Kwa hiyo yani wanavyoendelea kumsugua pale kwenye kiungo chake kinaenda kinafifia, hivyo hivyo ndio ukeketaji unavyofanyika. Sababu kubwa wanazoona kwamba ili wafanyie ukeketaji ni kuondoa ugonjwa wa lawalawa ambao wanauita wenyewe, ambao unasababishwa kiutaalamu wanasema ni kama UTI, kwamba ukiwafuatilia kusema ugonjwa wa lawalawa unakuwa haupo, lakini wao wanasema hivyo kwamba ni kuondoa ugonjwa wa lawalawa. Na kingine wanachosema kwamba ni kwa ajili ya kuandaa waje wawe mama bora ili waweze kuwalea waume zao vizuri. Kwa hiyo ndio imani ambavyo wanaoifanya. Lakini mikakati iliyopo ya mkoa ni kama huo MTAKUWA ambavyo upo na kuendelea kupeleka mpaka katika halmashauri zote na kata zote. Na tulichofanya kama mkoa, tuliangalia kwenye MTAKUWA tumeweza kuwajengea uwezo katika halmashauri 4 kati ya 8. Na kati ya hizo tumefanikiwa halmashauri ya Kongwa, Mpwapwa na Chamwino tumeshawajengea uwezo. Bado Bahi katika zile halmashauri ambazo zinafanya mambo.
Naye afisa maendeleo ya jamii kutoka mkoa wa Geita anatoa ushauri wake kwa mikoa ambayo ina asilimia ndogo ya ukeketaji kufuatilia, maana kuna uwezekano wa kuwepo kwa vitendo hivyo, kwani kuna uhamiaji wa watu kutoka maeneo yanayofanyika vitendo vya ukeketaji na hakuhamishia vitendo hivyo sehemu ambazo havikuwepo.
Kuna taratibu, kuna vijiji ambavyo vinaanzishwa tu vya kuibuka. Shangaa wamevamia sehemu fulani, kada mtu mmoja tu wawili, maana kinakuwa kijiji kamili. Sasa miongoni mwao wanakuja katika maeneo pale ni watu ambao hata kwenye tamaduni kwa mfano za ukeketaji hizo hapo. Unakuwa nje kule, unapokuwa unafika kwenye kile kijiji, kinakuwa ni kijiji kinachotegemea cha watu wenye mila zinazofanana. Kwanza kwenye ukeketaji katika mkoa ambao ukeketaji kuwa haupo. Kwa hiyo tukienda kusema kwamba ni ukeketaji ni kuzungumzia mikoa ile ambayo inaonekana iko serious kwenye ukeketaji peke yake, tukajisahau kwenye mikoa yetu kwamba hakuna ukeketaji, inaweza kuwa ni issue nyingine ambayo baadaye ikija kuibuka tuanza kufikiria kwanza kufanya intervention upya. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuzungumzie mikoa ambayo inaonekana ni imekithiri kwa ukeketaji, lakini tukijua kwamba pia wao pia wakeketaji wanatembea sehemu mbalimbali, ni mobile. Wanakuja kwa mikoa yetu, wanaweka makazi na kuonyesha maisha, wanaanza kupandikiza zile tabia na tamaduni za ukeketaji kwa watu ambao kwa vijiji vya interior zaidi. Kumja siku unaweza kuwa tuko salama, kumbe hatuko salama.
Maendeleo hao wa sekretarieti za mikoa wamekutana mjini Morogoro kwa siku mbili kujadiliana na kupata mpango mkakati wa kupambana na kutokomeza ukeketaji katika maeneo yao, ikiwa ni kipaumbele hasa katika mikoa 10 inayoongozwa kwa vitendo vya ukeketaji ikiwemo Manyara, Mara, Dodoma, Singida, Tabora, Katavi, Arusha, Shinyanga, Kilimanjaro na Mwanza.